Utulivu wenu. Habari za safari. Mimi nasema naitwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Msilimu. Mimi ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini, maarufu kama mnasikia nyakua nyakua. Wengine wao mnanisikia tu, lakini leo nashukuru mmeniona live na mbashara. Kwa nini niko hapa? Mimi nilikuwa barabarani. Huyu dereva wenu, dereva simama, nataka awaambie alichokifanya pale bwawani. Nataka awaambie kwa nini nimesema kwa kudura za Mwenyezi Mungu tumefika salama. Mlikuwa nyinyi hamko salama.
Ni kweli mzee.
Nataka awaambie nyinyi abiria, njoo
Ni kweli mzee.
Haya, tunasubiria kuruhusiwa kushuka.
kimulimuli kikuone.
Abiria.
Subiri, sogea, subiri hapo. Leo tarehe 9 Desemba 2019 tunasherehekea miaka 58 ya uhuru.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Huyu anataka kutuua huyu,
Ni kweli mzee kabisa. Siwezi kupinga.
anataka kuchafua huyu.
Siwezi kupinga mzee wangu, wewe ni baba yetu na unatuelimisha kila siku unatufai.
Na mimi nimeshawaambia kwamba nitawafuatilia kweli, na nibandika bandua, nyakua nyakua.
Ni kweli tunajua. Ni kweli mzee, na kazi yako tunaikubali. Bandua. Kweli mzee, tunajua tunafahamu.
Nimeshasema nyakua nyakua itakuacha salama.
Ni kweli mzee, ni kweli mzee nafahamu.
Sasa waambie ulichokifanya bwawani pale mpakani mwa Pwani na Morogoro.
Abiria nimeovertake
Abiria wa mbele, umeona lile lori, umeliona? Semeni, msifiche. Tunataka tukomeshe hivi vitendo. Mliliona lile lori au mlikuwa mmelala?
Tuko tumesinzia.
Mlikuwa mmesinzia?
Ni kweli, ngoja niwaelekeze mzee.
Alitaka kuwagonga. Sema
Abiria nimeovertake kwenye bamsi, nimeovertake lori. Ni kweli nimefanya kosa na nimefanya kosa. Siwezi kumpingia mzee wangu hata siku moja. Na siwezi kupinga kazi yake kwa sababu yeye ndo anatuelimisha mpaka sasa hivi tukofikia hapa. Tangu amechukua mzee madaraka yake, nashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya kazi vizuri, anatusimamia kama kipindi hiki cha hizi mwisho wa sikukuu hizi na hizi kipindi cha likizo. Mzee tuko naye barabarani kila siku, anashindwa kulala, anatufuatilia sisi madereva. Kweli tunamfanyia makosa makubwa. Kweli mzee wangu, kwa hili nililofanya naomba unisamehe kama baba yangu, mimi ni kijana wako, nimekiri kosa. Na haitatokea hata siku moja kunikuta mzee nimefanya kosa kama hili.
sasa nikuambie, unikosee mimi, unawakosea hao Watanzania.
Ndio mzee. Nimeomba wote pamoja na Watanzania wenzangu.
Unikosei mimi, unawakosea hao Watanzania.
Ni kweli.
Hao Watanzania ndio wamenipa kazi hii mimi tufanye.
Najua ndio maana nashindwa, ndio maana nikasema mzee unashindwa kulala kwa sababu sisi.
Sasa nimeshasema
Ni kweli mzee.
kwa makosa hatarishi baya sana.
Ni kweli mzee. Ni kweli mzee. Sawa mzee, nimekiri kosa.
Yaani sasa hivi wote sijui niseme kufikia wapi, kwa sababu ilikuwa ni uso kwa uso na
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli mzee wangu.
Niko humu humu ndani kwenye
roli.
Ni kweli mzee, nimekiri kosa.
gari limezuiwa kushusha abiria.
Mimi ni mwanao kama kijana wako, nimeomba mbele ya abiria naomba mnisamehe.
Niko kwenye gari ndani.
Waombe abiria wako.
Abiria yangu naomba mnisamehe.
Sisi tumekusamehe.
Naomba mnisamehe.
Sasa
Na mniombee msamaha kwa mzee wangu.
Pochi naomba msamehe.
huyu alifikiri labda leo kwa sababu ni sikukuu tutakuwa tumelala.
Hapana mzee, siwezi kufanya hivyo. Na mzee wewe kila siku tunajua mzee uko barabarani kila siku.
Mimi silali,
Sikukuu kuanzia likizo, kuanzia mzee likizo uko barabarani.
Ametuendesha vizuri kutoka Dar es Salaam.
hakuna cha uzuri wowote.
Katuendesha vizuri sana.
Alishawaua huyu.
Kweli mzee, hiyo ni kosa.
Kwa hilo la hapo sisi
Mzee kuanzia likizo uko barabarani, tunajua siku zote. Kuanzia likizo mzee ulali, upate hata kupata muda wa kupumzika.
Hebu niitie yule askari, nimeongea sana maneno. Piga pingu
Sawa mzee. Yes.
sasa, nawapiga pingu.
Sawa mzee. Naomba tusamehe vijana.
Hamwezi kuchezea maisha ya Watanzania bwana, hatuna muda wa kucheza.
Ni kweli kabisa mzee. Ni kweli kabisa mzee.
Umenielewa?
Sawa sawa mzee. Naomba tusamehe kijana wangu.
Hakuna thamani kubwa kama maisha ya Watanzania.
Ni kweli kabisa mzee.
Acha kuleta mchezo bwana, kupitia kwa madereva wote.
Sawa mzee.
Yaani sasa nawapiga pingu, labda kama mtaki kunielewa.
Sawa mzee, ni kweli. Sawa mzee.
Mimi nathamini sana maisha ya Watanzania.
Kweli kabisa.
Ajali moja inapotokea na kuua Mtanzania kujeruhi, mimi naumia sana.
Ni kweli najua hilo mzee.
Sasa kwa nini hamtaki kunisikia?
Ndio maana nikaomba msamaha.
Piga pingu, peleka.
Sawa. Haina shida.
Jamani, mimi najua mmefika mwisho wa safari. Mimi nawatakia safari njema. Kwa hiyo siku nyingine ukiona dereva yote analeta mchezo kama huyu, toa taarifa, piga pingu. Mechoka. Au tunachofanya hiki ni kibaya? Hiki ni kibaya? Ni kibaya hiki? Acha mchezo. Nimeshasema hamtabaki salama. Kama ufuati sheria barabarani hutabaki salama. Nataka kuua Tanzania. Tarehe 9 Desemba leo tunasherehekea uhuru wa nchi yetu. Huyu ana overtake ovyo bwawani pale, hata kuongana uso kwa uso na roli. Yeye anafikiri kwamba sikukuu tumelala. Nimeshahakikisha mimi silali. Sasa nasema nitawapiga pingu mpaka Nyoka. Na nimeshawaambia kabisa hii nyakua nyakua hii ni balaa. Na nyakua nyakua yenyewe si mnaijua ni bandika bandua, bandika bandua. Hebu twende, hebu twende, hebu twende, hebu sogea hapa. Hebu twende sasa. Aone sasa. Madereva wote waone. Sasa hivi tunakwendaje? Twende pamoja. Bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua. Sasa watapona hao? Kwa mwendo huu watapona? Au jamani tunafanya ni mabaya? Huyu anataka kuwa Tanzania sasa. Mimi ajali ikitokea Tanzania akafa na kujeruhiwa naumia sana. Sasa yeye alifikiri leo sikukuu kwamba tumelala. Nakwambia hatulali. Usiku, mchana, mvua inanyesha. Mvua ilikuwa inanyesha huko barabarani. Mimi niko barabarani na sitaki kabisa. Madereva wote fuateni nini? Sheria. Peleka kituoni. Peleka. Peleka.